Chini ya uongozi wa Profesa Janabi 2015 na leo 2019 tulikotoka, kwa kweli yapo mafanikio makubwa sana. 2015 karibuni upasuaji huu wa moyo ulikuwa unafanyika na wataalamu wa ndani kwa asilimia 35. Kwa hiyo labda wana wagonjwa 100, ni wagonjwa 35 tu ndio walikuwa wanaweza kuwafanyia upasuaji. Leo wakiwa na wagonjwa 100, wagonjwa 90 wanaweza kufanyiwa upasuaji na wataalamu wetu. Hongereni sana. Kwa hiyo ndio maana hizi complicated kidogo ndio ambao tunapata support ya wenzetu. Lakini tukiangalia pia hata idadi ya wagonjwa, of course ni kwamba ni kweli kwamba kuna ongezeko la idadi ya watu kwa asilimia 3, lakini unaona kazi yao. 2015 walikuwa wanafanyia upasuaji wagonjwa kama 624, 2018 wameweza kufanyia upasuaji wagonjwa 2056. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini kwangu mimi ambalo ndio kubwa na hili ambalo nimekuwa nikilisimamia sana, zamani wagonjwa wengi walikuwa wanapelekwa nje ya nchi kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji. Sana sana tulikuwa tunapeleka wagonjwa India. Na wakati naingia wizarani nilikuwa na orodha ya wagonjwa wengi ambao wanatakiwa kupelekwa nje ya nchi. Profesa kila siku anakuja na faili yake, waziri naomba fedha, waziri naomba fedha. Nikamwambia profesa, lazima tujenge uwezo wa ndani. Kwa hiyo leo tumepunguza rufaa za wagonjwa wa upasuaji nje ya nchi kwa zaidi ya asilimia 95. Zaidi ya asilimia 95. Na hata hao asilimia 5 profesa nimekubaliana naye na nimshukuru sana Balozi Khalifa. Kwa sababu ukipeleka mgonjwa mmoja India tunatumia kama milioni 100. Lakini pia hujengi uwezo wa ndani. Lakini ni bora sasa wanavyotusaidia, balozi ametuletea wataalam kina Dr. Ahmed pamoja na timu yake. Kwa hiyo badala ya kuenda kwa mtoto mmoja, kwanza tunafanyia wagonjwa wengi, lakini pia tunajenga uwezo wetu wa ndani wa kufanya upasuaji. Kwa kwenye hili profesa nawashukuru sana, na niseme kwamba sisi kama serikali kupitia Wizara ya Afya, lakini pia kama unavyofahamu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, yeye mwenyewe huwa nikimwambia jambo la JKCI ananiambia waziri wapatie, wasaidie. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana, na mimi tutaendelea kuwaunga mkono. Na Mheshimiwa RC Makonda amesema hichi kinachochangiwa na wenzetu ni sehemu, sisi serikali pia tumeweza kutimiza wajibu wetu. Kama alivyosema pia profesa, tumeweka mwaka huu wa fedha tumewaletea bilioni 1.5 kwa ajili ya kununua vifaa ili na theater, chumba cha upasuaji namba 3 kiweze kufanya kazi, lakini pia tunalipa mishahara ya watumishi wote wa JKCI, wanalipwa na serikali. Kwa hiyo kama serikali tutaendelea kutimiza wajibu wetu. Kwa Prof, I'm so proud of you and your team. Kwa kweli mnafanya kazi kubwa na nzuri. Na ndoto ile ambayo tunataka kuwa nayo Tanzania, kuifanya nchi ya utalii wa kimatibabu. Sina shaka JKCI ataweza kutukamilishia ndoto yetu. Na ndio maana tayari tumepata wagonjwa kutoka Rwanda, Malawi, DRC, na tunaamini tutapata wagonjwa kutoka nchi nyingine. Nafahamu vyumba havitoshi. Kwa hiyo tunahitaji kujenga, ndio tulikuwa tunaangalia lile jengo pale, kama tunaweza tukalipiga chini tukaweka jengo jingine kwa ajili ya JKCI. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niseme sambamba na ratiba yangu ngumu, lakini kambi hii ya upasuaji kwa kweli ni muhimu sana, na nitumie fursa hii kuwakaribisha madaktari wote kutoka UAE ambao mtashirikiana pamoja na madaktari wetu katika kwa muda wa siku hizi 8. Kambi imeshaanza, lakini Mheshimiwa Balozi Khalifa nikushukuru sana.